Watu watakuwa wamesikia na kuelewa ujumbe huu ambao tumewaletea hapa. Ni ujumbe ambao hautokani na maneno yetu, bali tumesoma kile kilichoandikwa. Haya maneno hatukuyaandika sisi wala mtu yoyote ambaye anaishi katika ulimwengu huu na dunia hii ya sasa. Haya maneno yamekuwapo tangu kale na kale, kwa kadri mtumishi alivyoweza kutufundisha Biblia, chimbuko lake ilipotokea mpaka sheria ambayo watu wameidharau.
Jonas, hichi kinapatikana wapi?
Sasa nitaenda kufundisha imani ya Biblia, imani ambayo ukiamini tofauti na hiyo, imani ambayo ukiingiziwa mchanganyiko mwingine tofauti na huo, imani ambayo mitume waliuawa kwa hiyo, imani ambayo watu leo hawaibui makanisani, imani ambayo watu wamebabaishiwa na kuchanganyishiwa na maji, imani ambayo watu wameikataa.
Shilingi ngapi? Kinapatikana wapi? Lini unaenda? Unaenda lini? Ngoja nitakipitia. Ngoja nitakipitia. Na ile ndogo kabisa.
Wewe unataka ujiulize swali, kwa nini mitume walihubiri Injili na kuuawa? Kwa nini mitume walihubiri Injili na kuuawa? Kwa sababu walikisema kile ambacho watu hawakukitaka. Na leo kuna watu ambao wanahubiri Injili ambayo watu wanaitaka. Sasa nataka nihubiri Injili ambayo, imani ambayo Mungu alisema, kwa hiyo tutaishi nayo kwayo. Msomaji, kuna msingi nataka niuweke na kuondoa kwa watu wasifikirie kitu ambacho tunaweza tukasema maneno yetu, na tunaweza kusema kuwa tuko tayari kuhojiwa kwa kile tutakachokufundisha, kwa sababu sisi ni watu huru na tunahitaji kufundishwa na kufundishwa.
Ndio.
Kama utakuwa na swali, tunakukaribisha, andika hata message au andika hata kikaratasi tutetee, sisi tutauliza swali lako kulingana na kadri ulivyoweza kuuliza. Sisi hatuna neno kabisa, lengo ni kufundishana tuweze kuelewa ukweli wa leo. Sasa msomaji, naomba nisomee Marko 7:7 kwanza, maana ukiona kuna imani ambayo unaamini haipo kwenye maandiko matakatifu, basi jua unamwabudu Mungu katika ibada ambayo Mungu hajaikubali, ibada ambayo Mungu hakuijua kabisa na hatoijua. Soma Marko 7:7 kwanza.
Inasema, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Ehe, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Kwa chunga sana mtu anapokuja kukufundisha, asikufundishe fundisho lake mwenyewe bila kunukuu katika maandiko matakatifu. Asifundishe fundisho lake mwenyewe kwa kadri anavyojua. Wewe unaweza ukajiuliza kwa nini leo makanisa yapo mengi sana duniani, lakini ndani ya Biblia kuna imani moja tu. Kwa nini Biblia ni moja na makanisa yako mengi? Watu wameacha imani yao, imani ambayo kwa hiyo ilipaswa kuwepo hivyo, lakini watu wamejiingizia imani ambayo haitokani na maandiko, haitokani na maandiko. Sasa tunataka kuangalia jinsi ya kuingia mbinguni na jinsi ya kuamini imani ambayo kwa hiyo utaenda mbinguni. Nisomee Mathayo, nisomee Yohana 17 aya yake ni ya 5. Tunataka kuangalia imani ambayo ukiamini kwa hiyo unaweza ukapata uzima milele ni ipi? Nisomee 17:5 Yohana.
17:5 Yohana inasema 17 na ule mstari wa 5 inasema, na sasa Baba,
Inasemaje? Ehe. Inasemaje? Soma 3.
inasema, na uzima wa milele ndio huu,
Ehe. Sikiliza, na uzima wa milele ndio huu,
wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli
wakujua wewe Mungu wa pekee wa kweli
na Yesu Kristo uliyemtuma.
na Yesu Kristo uliyemtuma. Huu ndio uzima wa milele uko hapo. Unatakiwa umjue Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa nini nimeweka hivi? Kwa sababu leo katika makanisa wanahubiri imani ambayo haitokani na Mungu, imani ambayo Mungu amebadilishwa, kwa sababu wanamhubiri Mungu asiyejulikana katika maandiko matakatifu. Imani ya Biblia ni uzima wa milele ambao ni kumjua Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo aliyetumwa na huyo Mungu. Ukiona imani nyingine unayoamini tofauti na hiyo, basi jua umepotoka. Na hata mitume na manabii waliweza kuandika habari nyingi za Yesu, waliandika hata kitabu cha Yohana mfano, waliandika habari nyingi sana kumuhusu Yesu, lakini mwisho wa siku akamalizia na neno, nataka uamini nini kuhusu huyo Yesu.
Jonas, unazungusha.
Nisomee Yohana 20:31 tupate hata Yohana alitufundisha kwamba tukisoma hicho kitabu chake tuamini nini. Hebu soma hiyo 20 20:31 Yohana
Yohana 20:31.
inasemaje?
Tuanzie 30 mwalimu.
Anzia 30 hapo.
Inasema, basi kuna ishara nyingine nyingi alizozifanya Yesu mbele ya wanafunzi wake
Ehe. Kuna ishara nyingi alizifanya Yesu mbele ya wanafunzi wake
zisizoandikwa katika kitabu hiki, lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba, lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba, lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, na kwa kuamini muwe na uzima kwa jina lake.
ambazo hazikuandikwa. Rudia. Rudia. Ehe. Tuamini nini sasa? Yesu ndiyo Kristo mwana wa Mungu. Sasa tukiamini hivyo tuwe na uzima kwa ajili yake. Sasa tunataka kuangalia Wakristo leo wanaamini nini hasa, na ndio maana tumekuja hapa, lengo kusimamisha ule ukweli ambao ni wa Mungu. Naomba nifungulie katika simu ukurasa wa 16. Anza hapo neno utatu, tuone kuna watu inasemaje?
Inasema katika imani ya Kristo
Hao ni wao, sio imani ya Kikristo, ni wao. Soma.
fumbo kuu kwa yote ni fumbo la Utatu Mtakatifu.
Wanasema fumbo kuu kwa yote ni fumbo la Utatu Mtakatifu.
Tunaamini kwamba Mungu Baba ni Mungu, Mungu Mwana ni Mungu, na Mungu Roho ni Mungu, Roho Mtakatifu ni Mungu.
Wao wanaamini kwamba Mungu Baba ni Mungu, Mungu Mwana ni Mungu na Mungu Roho Mtakatifu ni Mungu. Ehe.
Walakini kuna Mungu mmoja tu na wala sio watatu.
Ehe. Kuna Wakristo leo wanamwabudu Mungu wakiamini kwamba kuna Mungu Baba, wanaamini kuwa kuna Mungu Mwana, wanaamini pia kuna Mungu Roho. Hilo jambo nataka niseme wazi ni la uongo.
Inaendelea kusema ni fumbo ambalo sisi hatulielewi kabisa.
Inasemaje? Wanakwambia ni fumbo ambalo hata sisi wenyewe hatulielewi kabisa. Hapa tutoe maneno yetu, tumenukuu kitabu, lakini kwa mujibu wa msingi wa imani ya Biblia hilo jambo aliko hivyo, kwa sababu Yesu mwenyewe ameweza kutufundisha na tunapaswa kumwamini Yesu kwa kadri maandiko yalivyomnenea. Hatupasi kumwamini Yesu kwa vile watu wanavyosema, hatupasi kumwamini Yesu kwa sababu mchungaji fulani amesema, hatupasi kumwamini Yesu kwa sababu nabii fulani amesema, kuhani fulani amesema. Hayo yatakuwa ni uongo. Tunapaswa kumwamini vipi Yesu? Hebu nisomee Yohana 7:38 hapo inasemaje?
Yohana 7 na ule mstari wa 38 inasema, 7:38 kitabu cha Yohana inasema mwalimu, inasema aniaminie mimi kama vile maandiko yalivyonena,
Inasemaje? Inasemaje? Aniaminie mimi, kama mchungaji anavyosema,
kama maandiko yalivyonena,
kama katika sehemu inavyosema,
kama maandiko yalivyonena, kama maandiko yalivyonena.
kama makanisa yanavyoamini, tunapaswa kumwamini Yesu kama maandiko yalivyonena. Yeye Yesu alisemaje? Yeye ni nani? Tunataka kumnukuu maandiko. Yeye Yesu anasemaje? Yeye ni nani? Maana kwa Yesu ndio kuna ukweli wote. Amina.
Amina.
Nisomee Yohana hiyo hiyo 10:38. Yohana 10:38. Tunataka kuamini maneno maandiko yalivyonena, ndipo Yesu kasema huo ndio uzima. Inasemaje? Saa 10:38 kitabu cha Yohana
10:36 inasema, je, yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni, ninyi mnamwambia unakufuru kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu, kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu, kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu, kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu.
36 anasemaje? Yeye ambaye Baba alimtakasa na kumtuma ulimwenguni. Kwa nini? Mimi ni Mungu Mwana. Mimi ni nafsi ya pili ya Mungu. Mimi ni Mungu mwenyewe. Hiyo ndiyo imani ya Biblia, na hiyo ndiyo ambayo mitume waliweza kuuawa. Kwa hiyo imani ya kweli ya Biblia ni kuamini kuwa kuna Mungu mmoja na Yesu ni mwana wa huyo Mungu. Ukiamini tofauti na hapo, upo katika imani ambayo sio. Unafikiri kwa nini hata Stefano aliweza kupigwa mawe? Kwa sababu aliamini imani kama hiyo. Hebu nisomee Matendo ya Mitume 7 anzia yake ni 53 hapo tuangalie. Maana Stefano tunajua kana kwamba alipigwa mawe. Kwa nini alipigwa mawe? Kwa sababu ya imani hiyo aliyoweza kuiamini kwamba kuna Mungu mmoja na Yesu ni mwana wa Mungu ambaye yuko kando ya Mungu. Kuna Mungu mmoja na Yesu ni mwana wa Mungu. Tuangalie Stefano kwa nini alipigwa mawe. Soma hapo.
Inasema ninyi mlipokea torati kwa agizo la malaika.
Nenda 54.
Inasema basi waliposikia maneno haya wakachomwa mioyo, wakamsagia meno.
Wakachoma mioyo yao, wakamsagia meno.
Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Akijaa Roho Mtakatifu akaona nini? Rudia.
Inasema Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Akaona utukufu wa Mungu. Huyo ndio Stefano alivyoamini. Soma chini, endelea.
Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Mbingu zimefunguka na nani?
Wa Mungu.
Nani?
Mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Kwa hiyo hiyo ndiyo imani ya Biblia kwamba kuna Mungu na Yesu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Inasema wakapiga kelele kwa sauti kuu, wakaziba masikio yao, wakamrukia kwa nia moja,
Watu wanataka kusikia kitu kama hicho. Kwa hata Wayahudi nao waliweza kumuua huyo kwa sababu hiyo hiyo, wakapiga kelele kwa sauti kuu, wakamrukia kwa nia moja, kwa sababu anasema amemwona Mungu na Yesu amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Kwa hiyo kuna Mungu na Yesu aliyesimama mkono wa kuume wa Mungu. Wakafanyaje?
wakamtoa nje ya mji, wakampiga kwa mawe, kwa mawe, kwa mawe.
Wakampiga kwa kuamini kwamba kuna Mungu na Yesu amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Hiyo ndiyo imani moja ya Biblia. Hebu nisomee Waefeso 4:4. Waefeso 4:4 tuone kuna misingi ambayo tunapaswa kuamini katika maandiko matakatifu. Hiyo misingi iko hapo pia.
Waefeso 4 na ule mstari wa 4 inasema, Waefeso 4:4 inasema, mwili mmoja na roho mmoja, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu, Bwana mmoja, imani moja, imani moja, imani moja, imani moja, imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja, Mungu mmoja, Mungu mmoja, Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote.
Inasemaje? Mwili mmoja na roho mmoja, tumaini moja, Bwana mmoja, imani mbili, imani tatu, imani nne. Makanisa yatakiwa yawe mengi. Endelea. Ubatizo mmoja. Rudia, rudia, rudia. Naye aliye na. Sasa hiyo ndio imani, hiyo ndio imani na msingi wa Biblia. Nisomee Wakorintho wa kwanza 8:6 tuione msingi na imani ya Biblia ikoje, kwamba je, tunapaswa kuamini Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho au nini tunachopaswa kuamini? Soma hiyo Wakorintho wa kwanza 8:6 tuone msingi wa imani ya Biblia, ambayo hiyo ndio imani mitume waliweza kuuawa. Kwa hiyo soma hapo 8:6 inasemaje?
Wakorintho wa kwanza 8 inasema,
Kwanza anza yake ni ya 5.
5 inasema, kwa maana ijapokuwa wako waitwao miungu
Wako miungu wengi, endelea.
ama mbinguni ama duniani,
Ndio.
kwa kama vile walivyo miungu mingi na mabwana wengi,
Kwa hiyo wako miungu mingi na mabwana wengi, lakini kwetu sisi, endelea chini hapo.
lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu.
Lakini kwetu sisi, rudia. Rudia, lakini kwetu sisi
Mungu ni mmoja tu. Mungu ni mmoja tu, aliye Baba, ambaye vitu vyote vimetoka kwake, nasi tunaishi kwake.
Mungu ni mmoja tu, endelea, aliye Baba, ambaye vitu vyote vimetoka kwake nasi tunaishi kwake.
Yupo na Bwana mmoja,
Lakini pia yuko na Bwana mmoja, Yesu Kristo.
Yesu Kristo, ambaye kwake vitu vyote vimekuwako,
Kwake vitu vyote vimekuwako
na sisi kwake yeye huyo.
na sisi kwake yeye huyo.
Inasema, bali ujuzi huu haumo ndani ya watu wote.
Huo ujuzi wa kuamini kwamba kuna Mungu mmoja na Yesu ni mwana wa Mungu, huo ujuzi haumo ndani ya watu wote. Hao watu wasipoamini hivyo, wanaamini nini? Endelea chini hapo.
Inasema, bali ujuzi huu haumo ndani ya watu wote.
Ya watu wote.
Inasema, ili wengine kwa kuizoelea ile sanamu.
Kwa hiyo kuna sanamu ambayo watu akishaiamini hawezi wakaamini huo ujuzi kwamba kuna Mungu mmoja aliye peke yake na aliye Baba pia, na kuna Bwana mmoja Yesu Kristo. Na kuna mitume waliweza kutuonya kwa imani hii ya Biblia kwamba kuna watu watakuja kuibadilisha hii imani, hii imani ambayo mitume waliuawa kwa hiyo, na sasa tumetumwa kuja kuishindania hiyo. Nisomea Yuda 1:3 inasemaje? Yuda 1:3. Maana hiyo ndio imani na msingi wa Biblia. Kuna Mungu mmoja na Yesu ni mwana wa huyo Mungu mmoja. Soma hiyo Yuda 3 inasemaje?
Inasema, wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuandikia ili niwaonye kwamba mwishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu.
Wapenzi, ndio tuishindanie imani. Imani hiyo ambayo tumeona katika Waefeso kwamba ni imani moja waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu.
Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri,
Kwa maana kuna watu waliojiingiza wasiri,
watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri,
watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii makafiri. Kafiri maana yake ni mpingaji. Kwa hiyo kuna watu watakuja kuipinga hiyo imani Kuishindania. Endelea chini, nasemaje?
Wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi,
Wanabadilisha ukweli wa Mungu kwa ufisadi. Yaani neema ya Mungu ni ukweli wa Mungu kwa ufisadi. Kisha wakishabadilisha wanafanyaje?
nao humkana yeye aliye peke yake Mola, naye humkana yeye aliye peke yake Mola, nao humkana yeye aliye peke yake Mola
Rudia. Rudia. Hao watu wakimaliza kubadilisha neema ya Mungu wanamkana yeye aliye peke yake Mola na nani?
na Bwana wetu Yesu Kristo.
Kwa hiyo kuna aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo. Hao ndio watu tunapaswa kuwakataa, na watu waliokuja kuibadilisha neema ya Mungu kwa ufisadi, hao watu inapaswa kuwakataa kabisa. Sasa nisomee Wathesalonike wa pili 3:3
Wathesalonike wa pili 3:3 inasema, lakini Bwana, Wathesalonike wa pili,
3:3. Wathesalonike wa pili 3 la wake ni ya 3, anzia hapo.
lakini Bwana ni mwaminifu.
Hapana, rudia. Wathesalonike wa pili 3 la wake ni ya 3.
Au waraka wa kwanza
Wathesalonike wa pili 3:3.
2:3, mwalimu, 2:3 inasema, mtu awaye yote
Inasemaje? Mtu awaye yote
asiwadanganye kwa njia yoyote, maana hii haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu,
asiwadanganye kwa namna yoyote. Maana haiji siku ya mwisho. Ukengeufu gani? Yaani kwamba haiji siku ya mwisho kabla hujaja ule ukengeufu. Ukengeufu gani?
akafunuliwa yule mtu wa kuasi,
Akafunuliwa yule mtu wa kuasi.
mwana wa uharibifu, yule mpingamizi ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu.
Tumesoma katika Yuda, tumekuta kana kwamba kuna mtu atajiingiza ukasiri, watu wanaweza kwa tangu zamani hukumu hii makafiri, hao ni wapingaji, yani wapingaji ndio makafiri. Lakini huku tunaona kwamba siku ya mwisho haiji kwanza usipokuja ule ukengeufu, akafunuliwa mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu. Endelea.
Yule mpingamizi ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu,
Yule mpingamizi anayejiinua nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu.
ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu, akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu.
Kwa hiyo kuna mtu ambaye atajiinua juu ya kila kiitwacho Mungu kuabudiwa, anainua nafsi yake, nafsi ambayo leo makanisani wanaitukuza hiyo, wakiamini kana kwamba huyo naye ni Mungu, nafsi ambayo Mungu hajawahi kusema iabudiwe, wala nafsi ambayo haitokani na Mungu. Hiyo nafsi inaitwa nafsi ya Mungu Roho. Mungu Roho ni shetani amejiinua katika makanisa ya leo. Ibada yoyote inayohusisha Mungu Roho haipo hapo. Kwenye Biblia kuna Roho Mtakatifu ama Roho wa Mungu. Hebu nisomee Mathayo 3:13-16 hapo tuone kitu. 3:16 Mathayo. Maana watu wanasema kanisani kuna Mungu Roho. Mungu Roho hakuna kitu cha namna hiyo, au fundisho la namna hiyo. Mungu Roho haitokani na Mungu kwa sababu haipo ndani ya maandiko matakatifu. Ila kwenye maandiko matakatifu kuna nini? Hebu soma hiyo Mathayo 3:16.
Mathayo 3:16 inasema, naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama, mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu, Roho wa Mungu, Roho wa Mungu, Roho wa Mungu, Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake.
Inasemaje? Ndio. Akataona nini? Ndio. Mungu Roho. Mungu Roho. Mungu Roho. Mungu Roho. Endelea. Kwa hiyo kuna Roho wa Mungu katika maandiko matakatifu, lakini hakuna Mungu Roho. Mbinguni hakuna kitu kinachoitwa Mungu Roho, wala hakuna ibada ya namna hiyo ambayo inapelekwa kwake, bali kuna Roho Mtakatifu ambaye Yesu aliahidi kwa kinywa chake kwa kusema huyo ndiye atakuja kukaa ndani yetu. Sasa tunataka kuangalia huyu Roho Mtakatifu ni nani? Huyu Roho Mtakatifu ni nani au ni nini? Kwa sababu nikisema ni nani naipa nafsi kana kwamba ni mtu, lakini nikisema ni nini kwa sababu ni kitu, kwa sababu Roho wa Mungu haiwezi kuwa Mungu. Roho ya Mungu ni nafsi yake mwenyewe, yani yeye mwenyewe Mungu, yani roho yake yeye Mungu. Hebu nisomee Mwanzo 1:1 hapo, Mwanzo 1:2. Mwanzo 1:2.
Kitabu ni cha Mwanzo sura ya kwanza na ule mstari wa pili.
Inasemaje?
Inasema, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu, Roho ya Mungu, Roho ya Mungu, Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Mungu Roho. Mungu Roho. Mungu Roho. Roho ya Mungu Akatulia.
Ikatulia, ikatulia, ikatulia.
Akatulia. Kwa hiyo roho ya Mungu ikatulia. Roho ya Mungu ni kitu ambacho kimetulia. Ina maana kuna roho ya Mungu ambayo ndiyo anayetuma kuja kufanya chochote katika ulimwengu. Mungu yeye yupo, habadiliki wala hageukigeuki, yupo katika kiti chake cha enzi. Hebu nisomee Nisomee kitabu cha Yakobo 1:17 tuone Mungu yeye anaweza kuhamahama kwenda popote. Hata katika uumbaji Mungu hakutumia nguvu yoyote kwamba atoke kwenye kiti chake cha enzi aende akaumbe. Aliacha Roho wake Mtakatifu na Yesu ndiye alikuwa anamfanyia hiyo kazi ya kuumba. Hebu soma Yakobo 1:17.
Yakobo 1:17 inasema, kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili kutoka juu, kushuka kwa Baba wa mianga, kwake hakuna kubadilika badilika, kwake hakuna kubadilika badilika, kwake hakuna kubadilika badilika, wala kivuli cha kugeuka geuka.
Inasemaje? Kutoka juu. Kwake. Rudia. Rudia. Endelea. Kwa hiyo tunaona kwa Mungu hakuna kubadilika badilika wala kimvuli cha kugeuka geuka, kana kwamba anasema Mungu yeye mwenyewe ndio Roho, yeye mwenyewe ndio Yesu, yeye mwenyewe ndio Mungu Baba. Hakuna. Yeye Mungu yuko pale pale. Nisomee Timotheo wa kwanza, Timotheo wa kwanza 6:16, Timotheo wa pili 6:16.
Waraka wa Timotheo wa pili
6 yake na 16. Maana watu wanaenda ibadani na makanisani leo wakiamini kana kwamba pia kuna Mungu Roho. Hakuna kitu cha namna hiyo wala fundisho la namna hiyo. Utatu sio fundisho la Biblia. Utatu ni fundisho la kipagani na tutasema hapa limetokea wapi. Soma Timotheo wa pili 6:16.
ni wa kwanza, inasema ambaye yeye peke yake hapatikani na mauti,
Wa kwanza yeye inasemaje? Mungu yo
amekaa katika nuru isiyoweza kukaribiwa,
amekaa katika nuru isiyoweza kukaribiwa,
wala hakuna mwanadamu aliyemwona
wala hakuna mwanadamu aliyemuona wala awezaye kumuona.
wala awezaye kumwona. Heshima na uweza una yeye hata milele. Amina.
Heshima na uweza una yeye hata milele. Amina. Kwa hiyo huyo ndiye Mungu. Kwa hiyo ukisikia Roho wa Mungu ni mamlaka ambayo anawatuma aende akamfanyie kile anachokihitaji yeye, kwa sababu Roho wa Mungu inatoka kwa Mungu. Hebu nisomee, Yesu ametufundisha Roho wa Mungu. Roho wa Mungu ni nini? Hebu nisomee Yohana. Fungua Yohana 6 aya ya 63. Tuone Yesu anaposema roho, yeye anaamini nini? Akisema roho anaamini Mungu roho au anasema nini? Hebu nisomee Yohana 6 aya yake ya 63.
Yohana Injili 6 na ule mstari wa 63.
Inasemaje?
Nipo hapo mwalimu. Inasema Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu.
Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu.
Maneno haya niliyowaambia ni roho tena ni uzima.
Mungu roho. Hebu rudia hiyo aya.
Inasema roho ndiye itiayo uzima, mwili haufai kitu.
Roho ndiyo itiayo uzima.
Maneno haya niliyowaambia ni roho
Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima.
tena ni uzima.
Kwa hiyo Yesu anamaanisha roho ni neno la Mungu. Roho sio kitu kingine kana kama unakisubiri kikije kukufuata kikwambie vitu, hapana. Roho ni neno la Mungu. Ndio maana roho ya Mungu ambayo ni neno lako inapaswa kukaa kwa wingi ndani yetu, tukionyana kwa zaburi, kwa sababu roho ni neno la Mungu. Ukiona unahubiria neno, unahubiriwa roho mwingine ambaye hatokani na neno la Mungu, huyo ni roho wa uongo. Hebu soma hiyo Yohana 14 aya yake ni ya 17, tuone kwani roho ni nini? Endelea, tuendelee kuangalia roho ni nini. Hebu soma Yohana 14 aya yake ni ya 17.
Yohana 14
17.
14 17
14 aya yake ni ya 17. Ukifika 14 chini kabisa hapo. Mwisho.
inasema, Yohana 14:17 inasema ndiye roho wa kweli.
Anasema hebu anzia 16 hapa, maana Yesu anamwahidi roho atamleta.
Inasema nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele.
Nami nitamwomba Baba atawapa msaidizi mwingine.
Ndiye roho wa kweli, ndiye roho wa kweli, ndiye roho wa kweli, ndiye roho wa kweli, ndiye roho wa kweli.
Rudia. Rudia. Ndiye Mungu Roho. Ndiye Mungu Roho. Huyo Roho Mtakatifu ambaye ataomba kuja kwetu ndiye Roho wa kweli. Yaani ukweli ambao unahubiriwa na kusikia hapa ndiyo Roho ambayo sisi tunaitoa kwa Mungu na kuwapa wewe nyinyi, kwa sababu Roho ni neno la Mungu ambaye ni la kweli. Hebu soma 18 hapo. Hapo hapo ndio 18 inasemaje?
18 inasema,
Yesu anasemaje?
18 inasema sitawaacha ninyi yatima,
Sitawaacha nyinyi yatima,
naja kwenu.
naja kwenu. Yaani Yesu mwenyewe maneno yake anayoyasema ndiye Roho tena ni uzima, kwa sababu yeye mwenyewe ndiye anayetoa hiyo kweli ya Mungu, kwa sababu Roho ndiyo kweli. Umeona? Kwa hiyo ukihubiriwa roho mwingine ambaye hatokani na ukweli wa Mungu, huyo ni roho wa shetani, ambaye huyo roho sasa hivi yuko makanisani na alishasema nyakati za mwisho watu watajitenga na imani. Hebu nisomee wa Yohana Timotheo wa kwanza 4:1.
Timotheo wa kwanza 4:1
Kwa sababu kuna roho mwingine ambao watu sasa wanamhubiri makanisani, ambaye huyo roho ndiye shetani mwenyewe anaitwa Mungu Roho. Hebu soma hapo.
inasema, basi Roho anena waziwazi ya kwamba,
Subiri, kuna roho anayenena waziwazi. Sasa sikiliza, huyu ni mtume anayesema kuna roho ananena waziwazi. Yeye mwenyewe anasema kuna roho anayenena. Sasa huyo ananena hayo ambayo hayo maneno anasemaje?
basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo
Ndio, Wakisikiliza roho zidanganyazo.
na mafundisho ya mashetani, na mafundisho ya mashetani, na mafundisho ya mashetani.
Rudia. Rudia. Kwa hiyo hizo roho zidanganyazo ambazo nyinyi watu mtazisikiliza na kuzifuata nyakati za mwisho ni mafundisho ya mashetani, kwa sababu hutakaa hata siku moja uje uone roho akija akikudanganya. Hiyo roho haiji ikikudanganya. Anayekuja hapo ni mtu ambaye ni manabii wa uongo wanaokuja kukwambia roho zidanganyazo, ni yale maneno ya uongo ambayo yatakupoteza. Hizo ni roho zimeitwa kwa mujibu wa Biblia. Kwa hiyo roho kweli ni ukweli wa Mungu, ni ukweli wa Mungu. Hebu nisomee 17:17 Yohana.
17:17 Yohana.
Inasemaje?
Watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli.
Uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Kwa hiyo ukweli wa Mungu ndiyo roho na ni uzima, ambayo huo ni ukweli wa Mungu. Sasa wenyewe kama siku mtu akwambia pokea Mungu Roho Mtakatifu, hakuna kitu cha namna hiyo. Roho ni ukweli wa Mungu ambao tunakuhubiria sasa, huo ndio roho. Usitarajie kama kutakuwa na Mungu Roho. Fundisho hilo ni fundisho la kimashetani, na kama mtu yote atakuwa na swali tunamkaribisha aweze kuuliza. Fundisho la Mungu Roho, Mungu Roho hapatikani kwenye maandiko wala Utatu Mtakatifu sio fundisho la Biblia. Kuna mwenye swali? Kuna mwenye swali? Amina. Sasa kulingana na muda nitamkaribisha mtumishi mwingine aje kuendelea, na Mungu awabariki sana.
Tumemaliza au?
Mimi nitakuendelea mimi kile kidogo tu.
Malizia tu.
Malizie?
Siwezi nikapanda. Malizia tu. Itakuwa ni vurugu.
Okay, naweza kuendelea kwa sababu unaona mtumishi kaona muda umeenda. Ngoja nimalizie dakika chache kuendelea kunyosha sehemu ambazo watu wameweza kuchanganyika kwazo. Hebu nisaidie Isaya. Fungue Isaya 6:16. Kuna watu inatakiwa niwapige hapa leo. Hao watu
Tuone kwanza mitume wao waliaminije.
hebu tuangalie pia hata mitume waliamini vipi? Waliamini kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, au imani yao ni gani? Tukitoka hapo tukawapige watu ambao wameweza kuwaharibu watu wa Mungu na kuwapoteza. Hebu soma hiyo kwanza Waefeso 1:3. Tuone mitume waliamini imani gani? Maana tushaangalia Stefano alipiga mawe kwa kusema kwamba amemuona Mungu na Yesu amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Hiyo ndio imani ya Biblia. Hakuna kingine baada ya hapo kama kuna Mungu Roho ataenda kusimama kushoto au kulia au chini au juu. Hiyo ndio imani ya Biblia kwamba kuna Mungu na Yesu ndiye mwana wa Mungu anayesimama mkono wa kuume wa Mungu. Hem, soma Waefeso 1:3.
Inasema, atukuzwe Mungu
Inasemaje? Atukuzwe Mungu
Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Kwa hiyo Mungu ni baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Hata na hata mitume waliamini kwamba Mungu ni baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Nisomee Wafilipi 1:3.
Wafilipi 1:3 inasema, namshukuru Mungu wangu.
Endelea.
Inaanza 2. Neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu
Kwa hiyo kuna neema zitokazo kwa Mungu Baba yetu
na kwa Bwana Yesu Kristo.
na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Hiyo ndio imani ya Biblia kwamba kuna Mungu Baba yetu na Bwana wetu Yesu Kristo, kwa mujibu wa Wakorintho wa kwanza 8:6 kwamba kuna Mungu mmoja na Yesu ni Bwana ambaye ni mwana wa Mungu. Hebu nisomee Wagalatia 1:3 pia.
Wagalatia 1 na ule mstari wa 3 unasema, neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba
Inasemaje? Neema na iwe kwenu. Kuna neema na amani zinatoka kwa Mungu Baba
na kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo kuna neema na amani zinazotoka kwa Mungu Baba na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Nisomee pia andiko la waraka kwanza wa Yohana nadhani 1:3 pia.
Inasema hilo tuliloliona na kulisikia.
Msubiri kwanza ni Warumi hapana, nipe hiyo some.
Inasema hiyo hiyo, hilo tuliloliona na kulisikia
Lile tulioliona na kulisikia twahubiri na ninyi.
twawahubiri na ninyi, ili nanyi pia mpate kushirikiana nasi. Na ushirika wetu ni pamoja na Baba na pamoja Na mwana wake Yesu Kristo.
Kwa hiyo tuna ushirika ambao tumeushuhudia, mitume wanasema waliushuhudia na mikono yao iliona na kupapasa, ambao ni Mungu Baba pamoja na Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo kuna Mungu Baba ndio tunapaswa kushirikiana naye na Bwana wetu Yesu Kristo. Kuna Mungu Roho hapo?
Hapana, yupo makanisani.
Kuna Mungu Roho hapo? Huyo yuko makanisani tu, lakini kwa mujibu wa Biblia maandiko, Mungu Roho hapatikani popote. Hebu tuangalie hata mbinguni. Tukienda mbinguni leo, je, tutampata Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, au tutaona kuna Mungu na Yesu ambaye ni mwana wa Mungu? Hebu nisomee Ufunuo 3:21. Maana hata leo tutakapotoka hapa tutaenda kuketi kwa Yesu. Amina. Tutaenda kwa Yesu. Hebu soma hiyo.
Inasema, yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi, kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti chake cha enzi.
Yeye ashindaye. Yesu anasema kama yeye Yesu alivyoshinda akaketi pamoja na Baba yake. Kwa hiyo Yesu anasema kuna kiti changu cha enzi na kuna kiti cha Baba yangu. Anakiendelea mbele, kuna Mungu Roho, kuna kiti cha Mungu Roho hapo.
Hapana, hapana.
Kuna kiti cha Mungu Roho. Hiyo ndio imani ya Biblia. Hakuna fundisho la utatu wala Mungu Roho hapatikani popote katika maandiko matakatifu. Sasa je, haya mambo yalitokea vipi? Kuna mtu ambaye aliasi zamani, au unaweza kusema ni malaika ambaye aliahidi atakiweka kiti chake juu, kwa sababu mbinguni tumeangalia kuna viti viwili, cha Mungu Baba na cha Bwana wetu Yesu Kristo. Je, hebu nisomee Isaya 12 yake na 14, maana shetani ndio aliahidi kupeleka kiti chake juu, ambaye sasa hivi anaabudiwa makanisani kwa jina la Mungu Roho. Soma hiyo.
14:12 nasema, jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe ulioangusha mataifa, nao ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu.
14:12. Shetani Ndio. Shetani alisema moyoni mwake atapanda mpaka mbinguni. Rudia,
Nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu.
rudia.
Nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu.
Shetani aliahidi baada ya kuangushwa na Mungu atakiinua kiti chake juu kuliko nyota za Mungu. Kwa hiyo anamaanisha kwamba atataka kuabudiwa kama yeye Mungu ambaye tumeona katika Wathesalonike wa pili 2:3 kwamba kuna yule ambaye mpingamizi ajiinuae nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa. Kwa hiyo shetani aliahidi atakiinua kiti chake juu na kutaka kuabudiwa. Endelea chini.
Inasema, nami nitaketi juu ya mlima wa makutano katika pande za mwisho za kaskazini.
Ataketi juu ya mlima wa makutano, yani ataketi juu ya mlima wa ibada, kwa sababu mlima wa makutano ni ibada takatifu za Mungu ambazo yeye shetani atataka aketi hapo kwa hicho kiti na aabudiwe hapo. Watu leo waabudu shetani pasipo wao kujua. Shetani sasa hivi amejifunua kana kwamba ni Mungu Roho. Hakuna fundisho la namna hiyo. Endelea.
Inasema, nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na aliye juu,
Atafanana na yeye, atafanana na yeye, atafanana na yeye.
aliye juu, aliye juu, aliye juu.
Maana watu wanasema Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho ndiye huyo huyo Mungu mmoja, huyo ndiye Mungu. Hilo fundisho alipo ni shetani ametaka kufanana na Mungu, amejifikisha hapo. Kama wewe unajua hiyo fundisho lipo, tunakuhitaji katika mkutano huu. Kama utakuwa na swali tuulize au tujadili kama anapatikana sehemu gani. Sisi wenyewe tunataka kuamini kile unachoamini kana kwamba ni kweli kinatokana kwenye Biblia au hakitokani na Biblia, kwa sababu tunatakiwa tuipime hiyo imani unayoamini kama kweli inatokana na Mungu. Hiyo ndiyo imani ya Biblia. Mtu yeyote atakayehubiri imani tofauti na hii, atakayehubiri imani tofauti na hii, huyo hatokani na Mungu. Hebu nikusoma Wagalatia 1 aya yake ni ya 6, tuone watu watakaohubiri kinyume na mitume walivyoamini, watakaohubiri Yesu mwingine tofauti na wale walivyoweza kumhubiri watafanyaje? Msoma Wagalatia 1:6.
1:6 inasema Wagalatia, nastaajabu kwa kuwa namwacha upesi hivi yeye aliyowaita katika neema ya Kristo na kugeukia injili ya namna nyingine, wala si nyingine, lakini wapo watu wawatabishao na kutaka kuigeuza injili ya Kristo.
Wanageukia injili ya namna nyingine. Kuna watu wanaowatabisha watu na kuigeuza injili ya Yesu Kristo. Endelea.
Lakini japokuwa sisi au malaika wa mbinguni atawahubiri ninyi injili yoyote isiyokuwa hiyo tuliyowahubiri, na alaaniwe.
Kwa hiyo akitokea mtu yeyote mwingine akihubiri injili nyingine tofauti na hiyo ambayo mitume walihubiri, huyo alaaniwe. Rudia tena.
Inasema mstari wa 9, kama tulivyotangulia kusema na sasa nasema tena, mtu awaye yoyote akiwahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo mliyoipokea, na alaaniwe.
Anaendelea kwa kurudia tena. Kama alivyotangulia kusema, anasema tena mtu awaye yote na alaaniwe. Yaani kuna hubiri injili ambayo nyingine tofauti haitokani na hiyo ambayo mitume waliiamini, na alaaniwe, kwa sababu Yesu Kristo anapaswa kuaminiwa kama mwana wa Mungu, na Yesu kichwa chake ni Mungu, yaani Yesu anaongozwa na Mungu. Hebu nisomee Wakorintho wa kwanza 11 anzia yake ni ya pili au ya tatu hapo soma. Tuangalie Yesu naye anaongozwa na Mungu kama ambavyo mume anaweza kumuongoza mke wake, ndipo ambaye Kristo naye anaongozwa na Mungu. Soma.
Inasema Wakorintho wa kwanza 11:3, lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanamume ni Kristo,
Inasemaje? Inasemaje? Kichwa cha kila mwanamume ni Kristo,
na kichwa cha mwanamke ni mwanamume,
na kichwa cha mwanamke ni mwanamume,
na kichwa cha Kristo ni Mungu.
na kichwa cha Kristo, kichwa cha Kristo, kichwa cha Kristo.
Ni Mungu. Ni Mungu. Ni Mungu.
Kwa hiyo Yesu anaongozwa na Mungu kama vile mwanamume anayemuongoza mwanamke. Kwa hiyo hiyo ndio imani ya Biblia. Hebu rudie, watu hawajasikia vizuri hapo.
Inasema, lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanamume ni Kristo, na kichwa cha mwanamke ni mwanamume, na kichwa cha Kristo ni Mungu, na kichwa cha Kristo ni Mungu, na kichwa cha Kristo ni Mungu.
Rudia, rudia, rudia. Kwa hiyo tunaona kwamba kichwa cha kila mwanaume anaongozwa na Kristo na kila mwanamke anaongozwa na mwanaume, lakini Yesu mwenyewe anaongozwa na Mungu kwa sababu ndio kichwa chake. Yesu afanye neno lolote pasipo Mungu vile kumwelekeza, kwa sababu Yesu hawezi kufanya jambo kwa nafsi yake. Hebu nisomee 8:23 hapo nadhani. Yesu anasema naongoza kama vile Baba alivyonituma, si kwa nafsi yangu. Nadhani
8:25, 23, kitabu gani?
Yohana 8:23 hapo, hebu soma 23 tuone.
Yohana 8:23.
Au iache kwanza. Tunataka kwanza niangalie watu ambao wamenena kwamba wanawataabisha Wakristo kwa kuhubiria hubiri injili nyingine, au watu ni watu gani? Hebu soma Isaya 6:16.
Isaya 6 na ule mstari wa 16 inasema, Isaya 6 inaishia 13.
Inasemaje? Isaya 9:16, 9:16.
9:16 inasema, kwa maana waongozao watu hawa,
Inasemaje? Kuna watu wanaoongoza watu wanaoamini katika imani hiyo ambayo kwamba kuna imani nyingine ambayo ishahubiriwa na ishawekwa kwamba ni imani ya Mungu, lakini sio imani ya Mungu, ni imani ya mpinga Kristo, kwa sababu haipatikani ndani ya maandiko matakatifu. Au watu inaendelea, inasemaje?
kwa maana waongozao watu hawa ndio wawakoseshao, na hao walioongozwa na watu hao wameangamia.
Ndio. Kwa hiyo kuna watu wanaoongoza watu ndio wanaokoseshwa, na watu wanaoongozwa na watu wao wameangamia. Hebu soma Yeremia 10:6.
Yeremia
Tunataka kuangalia watu ni watu gani.
10 na ule mstari wa 6 inasema,
Inasemaje?
hapana hata mmoja aliye kama wewe.
Hebu nenda mstari wake ni wa 8.
Inasema, lakini wote pia huwa kama wanyama.
Wachungaji wao wamepoteza. Ni aya gani? Yeremia
56 nadhani.
Yeremia 56 yake ni ya 10 au ngapi?
10.
Aya yake ni ya 10. Hebu soma
50, 50:10.
50:10 Yeremia, hebu soma hapo.
Hapana.
Yeremia ngapi ambayo inasema kuna wachungaji waliopoteza kondoo? Kwa sababu tunaona kuna misingi ambayo imewekwa tofauti na neno la Mungu.
Itakuwa Isaya.
Kwa hiyo kuna watu tunataka kuangalia ambao wamenena kinyume na Mungu, wanatafutiwa jina ambalo jina ndio litakaloitwa, ambao kwa sababu wamehubiri injili haitokani na neno la Mungu. Hebu soma hiyo
Ni Isaya 56:10.
Isaya 56:10 inasemaje?
Inasema, walinzi wake ni vipofu.
Hapana, hilo ndaweka mwisho kabisa. Nataka niweke msingi au kwanza nisomee Yohana 10 yake anzia ya 11.
56, 56 Yeremia.
Haya, soma.
56 Yeremia inasema, watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea, wachungaji wao wamewapoteza, wachungaji wao wamewapoteza, wachungaji wao wamewapoteza, wamewapotosha milimani, wamekwenda toka mlima hata mlima.
Rudia. Rudia. Kwa hiyo kuna wachungaji waliweza kuwapoteza kondoo, wametoka mlima hata mlima, kwa sababu hao watu ni wa mshahara. Hebu soma Yohana, inaendelea.
Leo kwa nabii huyu, kesho kwa nabii huyo. Wamesahau mahali pao pa kupumzika.
Wamesahau mahali pao pa kupumzika, kwa sababu tushaangalia pumziko ni Sabato na nyumba ya ibada ya Mungu. Lakini leo kuna watu wanahangaika kwenye makanisa wakimtafuta Mungu wa kweli. Hamtapata pumziko la uhakika mpaka mpate Sabato ya kweli ya Mungu, kwa sababu hiyo ndio ibada ambayo Mungu aliichagua na sio ibada ambayo watu walijitungia. Hebu soma Yohana 10 aya yake anzia 11. Maana Yesu Anasema kabisa wachungaji ambao namna hiyo ni wachungaji wa mshahara, ni mtu wa mshahara, kwa sababu hastahili tena kuitwa hata mchungaji. Hebu soma hapo.
Inasema Yohana 10:11, mimi ndimi mchungaji mwema.
Yohana 10:11. Yesu anasema mimi ndimi mchungaji mwema.
Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo.
Rudia.
Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo.
Kwa hiyo Yesu anasema mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo, lakini kuna nini? Endelea mbele.
Inasema 12, mtu wa mshahara,
Mtu wa mshahara, yaani anaongelea wachungaji, lakini anapofika kwa yule mtu wa mshahara amwiti mchungaji, kwa sababu mchungaji wa mshahara sio mchungaji. Endelea.
wala si mchungaji, ambaye kondoo si mali yake.
Ambaye kondoo sio mali yake. Kwa hiyo kuanzia leo ukiona wewe ibadani kwako unaposali kuna mchungaji wako ambaye anategemea mshahara, my dear, huo yupo kazini kama vile wewe ulipo kazini muda huu. Yeye hawezi kufanya masiara na kibarua chake. Likileta neno lingine ambalo tofauti na neno la Mungu.